So hello, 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 hello guys, hello my people. We are at Jimmy1 Official at the channel. Please subscribe, consider subscribing, comment, share and like. Sharing is the best because when you share these videos itawasaidia nyinyi pale. So dada Jamila, I'm really sorry kuona what has happened to you.
Yeah.
Nimeona, but me naweza kuambia hivi. Wewe tafuta tu mwanaume ukae naye. Hawa wasichana watakusumbua akili. Ama upendi wanaume? Naweza kukutafutia by the way, unaweza nipea contract, nikutafutie mwanaume mzuri mwenye anakusuit. Unaona? Na nikuletee nikwambie this is the right guy for you.
Hata pia kuna pia hapo watu kwa hapo by the way. Kuambia tu nataka hivi.
Achana na hii mama. Unaona venye wamekuwa at break, ona wamekuwa at break, ona venye mara wao wako na mimba, amekulana na kazini yake.
Baya.
Mpaka nimesikia ukisema sijui unaenda by the way unaenda kuwafanyia nini? Hebu tuibie kwa siri.
Hapana, kitu ya kwanza kenye ndakushukuru, umefanya nikajua vitu mingi. Kitu ya kwanza sikuwa najua demu ako na mtoto wa kwanza. Kitu ya pili sikuwa najua ako na mimba, wewe ndio umefanya nikajua ako na mimba. Halafu kitu mbaya ni wamekuja, matusi nini. Si unajua hiyo kiburi yao haitawasaidia. Si itabidi mimi nitaenda tu mahali au wenyewe wataniita na wanitafute.
Wewe nyamazeni hapo wewe.
Juu
Tokeni hapo. Ibra ambia watoto waende huko.
Wewe nani huo?
Wewe nini mambo ya watu wakubwa, tokeni hapo, tokeni hapo. Endelea, endelea, pole.
Ibra show sawa? Haya.
juu okay, zinafanyikanga itabidi pia utajikaza kama wewe ni mwanaume, mwanamke amekufanyia hivyo, huwezi kaa hivyo. Obviously tafuta mtu mwingine. Sasa hivyo ndio kutakuwa bro.
So okay, according to you umeamuaje?
Umeamuaje kwa life yako?
Mimi kenye nimeamua, okay, kitu ya kwanza pesa yangu iwezi enda bure. Lazima ndafanya kitu. Hata kama hizo pesa zitarudi, ndafanya kitu at least pia mi ni feel poa. Sasa unaona, after ikishafanyika hiyo ndio tutajua next itakuwaje. Kama tutaendelea na huyo msichana, lakini upande wangu siwezi endelea na huyo mdemu. Huyo mdemu ni shetani, siwezi endelea na yeye.
Na kivyako wewe ucheat ama pia tunaweza angalia simu yako pia.
Mnaweza angalia simu yangu.
Acha tuangalie.
Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa, mnaweza angalia simu yangu.
Tuangalie. Fungua, fungua. So sahi you are officially single. You are officially single. Tukutafutia mwanaume? Tunaweza kukutafutia.
Kwa sasa siko ready. Bado niko na ile maumivu.
Kutafutie mbabas mwenye ako na pesa kuspoil. Wacha
Wale
Si kwa saa.
ona, wacha kubeba maji.
watu
Hapana, si kwa saa hii.
Kutafutie mbabas. We mbabas, kama uko hapo na watch. This girl is single.
ndio hiyo msichana ako single hapa.
Single. Bora uko na pesa, come and take her. Sawa, si ndio? Siko sawa. Wacha kubeba maji huko nini nini.
Hata sasa tuna sanitize simu tuone.
Acha sanitize simu imezima. Na mbona simu yako inasema saa 8? Saa hii saa 8?
Bwana.
Oh, yangu inasema saa 1. Mimi kama yangu ni mbaya. Naitwa Jamila. Na mbona Jamila alikuwa analia? Hata kwa Jose Chameleone Jamila alilia, alilia.
Jamila ni kama basi hana bahati na mapenzi.
But pole.
Itabidi ni change hiyo jina.
Utaitwa nani sasa?
Hiyo jina ni ya maswara.
Ni ya Jamila ni swara sana.
Jina yako ni jina yako. Acha tuende kwa call logs tuone ulibonga na nani leo. We wanna see you bongoed with who? Ulibongo na nani? Ulibongo na nani? Naona your mom. Ulibongo na your mom? Naona hapa your mom, mom.
Sasa your mom pia anajua unafanya hizi.
Does your mom know this?
Hapana.
Na ungependa tumwambie what has happened? Tunaweza muita tu tumwambie mom, mjua ni vizuri uki repent. Unaona? Nataka urepent mbele ya Mwenyezi Mungu, tuite mom, mama yako ajue ajue.
Cheki, hadi unajua hiyo kitu si rahisi. Wewe tuseme umepeana mimba nje na uko na bibi. Utakuja tu umwambie.
Lakini your mom, unajua mom, maybe mama anaweza kuwa na solution. Unaona? Your mom maybe anaweza kuwa na solution about this. Unaona?
Hapana, cha kenye nitafanya, si nimekwambia kuna mahali nitaenda.
So,
Kuna mahali nitaenda ikishindikana.
Lakini huko mahali unaenda, hope sisi haituhusu. Kwa sababu pia sisi hatutaki troubles.
Nyinyi haitawahusu, haitawahusu.
Sisi hatutaki troubles yoyote, unaona?
Niachie hawa. Najua dawa yao.
So tukuachie hao. Okay, take your phone. Sitaki kuangalia sana kwa sababu hata tukikusanitize no need ya tukusanitize na tuna sanitize nini guys na but ni life. But wewe chenye naweza kuambia wewe uende tu usettle, lakini Don't do something bad, it's okay?
Sawa.
So we you can just go. Sisi wacha sisi tubaki hapa.
Lakini
Tulie tulie kwa sababu pia tunataka kuna wengine pale hivyo tunataka tuende tu sanitize. Unaona huku kuna watu wanakaanga huku wawili. Hii ndio masaa yao wawili wawili. Tunataka tuende tu sanitize pia nao tuone. Tunataka tuvunje ndoa huku kabisa. Sasa huku hatutoki. Tutakuwa tunakuja huku kila siku kuvunja ndoa, unaona? Cameraman, wale wanaenda wapi? Tufuate wale. Wale ni vijana wawili na msichana mmoja. Wanaenda wapi?
Wako na mpango.
Sijui tufuate ama namna gani.
Twende. Najiamini twende.
Si ndio? Juu unajua wale hawezi kosa boyfriend, si ndio? Na ule mfupi inakaa eh. We, Jimmy unaonaje?
Wewe,
Yeah.
So we Jamila, we acha tu tukurelease uende, sawa?
Wewe
We tukurelease uende, sisi wacha tuendelee. Tunataka tutafute ma couples hapa tu sanitize.
Ama kama pia uko na mwingine.
Mimi sina.
Hauna demu mwingine?
Jamila Mimi Jamila please usirudi kwa mambo na lele.
Juu umejua hawa wamesema sijui wanataka kuenda Nakuru. Na anytime they can go. Hata leo. So you have to be keen. Umesema pesa yako, mwambie akupe akutumie pesa zako.
Hadi wakienda watarudi tu. Watarudi mguu hadi watajua venye wametoka huko.
Haya, we thank you for coming. I wish you all the best. Sawa?
Thank you.
Eh, wewe Mungu
May God be with you.
Amen.
akujalie, lakini wachana na ulesbian, sawa?
Okay.
Eh, achana na ulesbian.
Endelea isaidii.
Ulele isaidii, tafuta chuma, sawa? Chuma ni doshi, au sio? Chuma ni doshi. Tafuta doshi. Steel, chuma ya nguvu.
Yes,
Chuma ya eh?
So guys, mmeona vile mambo imekuwa guys. Mambo imekuwa mingi sana na we have tried our best we as team Makoti, team Ibra and team Jimmy. So guys, kama kwa hapa hivi na bado hauja subscribe kwa hii channel ya Jimmy Official.
Jimmy One Official.
Guys, Today I want watu 10.
Consider subscribing.
Let's just Jimmy akwetu na 1K subscribers leo siku, si ndio? Guys, we can make it and we can do it because najua sisi kama team Ibra Show, team Chisaka, we can do this by today guys. Make sure guys umeenda kwa Ibra Show, subscribe, road to 10K subscribers, enda kwa Mr. Makoti Show and Jimmy Official. Guys, thank you so much. May God be with you at this moment. Thank you guys. Bye.
Can you hold the camera? I talk to the people. So guys, unasikia Jimmy Official. Here is Jimmy Official, and I want to tell you that last time niliwaambia you subscribe, you share the videos and comment. First of all, I thank God for the people wenye wamesha subscribe. To the new subscribers, kama uko ndani ya nyumba, here is Jimmy Official, na pia kama ujuangi who is Jimmy Official, yeah, it's me. In any case you want to have any communication with Jimmy Official, the number is at the bio there. You can just say your word and God will bless you so much. Pia hapo nyuma mnajua that sisi tunasukuma sana kazi ya Mwenyezi Mungu. Pia tunashukuru Mungu kwa kazi ambaye anafanya katika maisha yetu. Mbona nasikia nachoka? Tunashukuru sana kazi ambaye Mungu pia anafanya katika maisha yetu. Sisi Mungu ametulinda, Mungu anatuzingira kila wakati. Pia jinsi tu pia wewe Mungu anakulinda na anakuzingira. So subscribe kama huja subscribe. Kama wewe ni fan ambaye subscribe for the first time, may God bless you. Make sure you sell the channel to the abroad, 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 and God will bless you so much. To what happened to my sister Jamila, please sema kitu hapo kwa comment section. Jamila afanye nini? Tumpeleke church aokoke ama tumfanyie nini? Ama kama kuna mchungaji ambaye pia anaweza tusaidia, juu najua wenye wana watch, maybe there is a pastor there, there is a man of God. Tuambie wenye washai handle cases kama hizi pia tupate msaada, tupate the solution. All in all, may God bless you and shalom guys.